Karibu.
Mimi naitwa Mchungaji Mathayo Pamesa Mwantemanie, kwa jina maarufu Mjerumani.
Mm.
Ni kiongozi wa usharika wa Ndala, jimbo la Mwakaleli.
Mm.
Katika tukio la leo ni tukio ambalo limefana sana ndani ya dayosisi yetu ya Konde, kwa kuwa baba yetu askofu wa dayosisi ya Konde Mchungaji Geoffrey Samuel Mwakihaba
Uh-huh. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
ameanza ratiba yake ya kuwabariki, kuwasimika wakuu wa majimbo, na ameanzia jimbo hili letu la Mwakaleli.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwamba sherehe hii imefana sana na imeonekana kwamba imetukuka hata mbele za Mungu Mwenyezi, maana imebarikiwa sana.
Okay. Okay. Mchungaji Mjerumani. Kwa unajiita mchungaji Mjerumani, ulikuwa Ujerumani au nini?
Ndio. Mimi ni mchungaji Mjerumani kama kawaida, unavyoniona, unaniona ni mchungaji Mjerumani.
Eh.
Ndio sisi tulioleta habari njema mwaka 1891.
Okay. Mm. Okay, uapisho umeamini kuingizwa kazini umeanza rasmi katika jimbo hili la Mwakaleli, na wewe ni miongoni mwa watumishi wa Mungu ambao basi upo katika ile jimbo.
Ndio. Ndio.
Nini ambacho unaweza kumwambia mkuu wa jimbo Kumbukwa kila ambacho basi anaweza akaanza nacho katika jimbo hili?
Kama kauli mbiu ya dayosisi yetu ya Konde kwa wakati huu, anze nacho ni kupeleka injili misioni, habari ya kupeleka injili kwa watu wote, hicho anze nacho, na mikutano ya kiroho na kuwaamsha watu ili wapate kumjua Mungu zaidi.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm.
Wengine walipoa, wengine walikata tamaa, lakini sasa pamoja na timu ya wachungaji wote wa jimbo hili, pamoja na yeye aweke kauli mbiu kupeleka habari njema kwa watu wote.
Mm. Mm. Okay.
Ndio.
Nini ambacho nataka kuambia basi, huenda ulitamani ongee wana Konde, wana dayosisi ya Konde kuhusiana na tukio hili ambalo limefanyika siku ya leo.
Na mimi niwaambie tu wana Konde kwamba hili tukio lililotokea leo ni tukio la kihistoria kwa kutoka mahali tulipokuwa na sasa tumeingia hatua mpya ambayo sasa imetuonyesha dhahiri kwamba sasa dayosisi ya Konde imetulia.
Mm.
Imetulia. Sasa ni kufanya kazi, kupeleka injili mahali popote pale ambapo neno la Mungu linahitaji kuhubiriwa.
Nikushukuru sana mtumishi wa Mungu Mjerumani.
Ndio. Ndio.
Asante sana, barikiwa bwana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana, nashukuru sana bwana mtangazaji. Mungu akubariki sana.
Amina.
Nashukuru sana.
Asante.